So are you ready
Je, uko tayari
to receive from Him
kupokea kutoka kwake sasa hivi?
right now? Matthew chapter 6,
Mathayo sura ya 6
verse 31 through 33
mstari wa 31 hadi 33.
says, "Therefore do not worry, saying, what shall we eat? What shall we drink? Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you."
Inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
So I have built my life upon this scripture.
Kwa hiyo mimi nimeyajenga maisha yangu katika haya maandiko.
When I accepted Jesus Christ as my Lord and Savior,
Nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
I made a decision to put Jesus first.
nilifanya maamuzi ya kumweka Yesu kuwa wa kwanza, namba moja.
I had nothing at the time,
Sikuwa na chochote wakati huo.
and now we go around the world sharing the goodness of God.
Na sasa hivi tunazunguka duniani kote tukishirikisha habari njema ya Mungu.
When he says everything else will be added,
Anaposema ya kwamba vitu vyote mtazidishiwa,
he means everything else will be added.
anamaanisha kwamba vitu vyote mtazidishiwa.
I've stood on this word for my wife,
Nimesimamia hili neno kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya wito wangu, kwa ajili ya biashara zangu, kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya TV nayo kule nyumbani, kwa ajili ya farasi, kwa ajili ya ng'ombe, kwa ajili ya mbuzi, kwa ajili ya vyote nilivyo navyo.
for my calling, for my businesses, for my destiny, for TV equipment, for horses, cattle, goats, everything. All things means all things.
Vitu vyote inamaanisha vitu vyote.
And his plan is the same for you.
Na mpango wake ni ule ule kwa ajili yako, wakati huu na wakati wa sasa.
Right here, right now. So this is God speaking to me.
Kwa hiyo huyu ni Mungu anazungumza na mimi.
This is God speaking to you.
Huyu ni Mungu anazungumza na wewe.
So today, let's take ownership.
Kwa hiyo leo hebu tulikumbatie hili neno na kulimiliki.
God is the same God
Mungu ni Mungu yule yule hapa na mahali popote pale.
here and anywhere. He is no respecter of person,
Yeye hana upendeleo,
but he is a respecter of faith.
lakini anatazama imani.
And this works for the doers,
Na hili linatenda kazi kwa wale wanaofanyia neno kazi, na sio tu kwa wale wanaoenda kanisani peke yao,
not just for the churchgoers, not just for the Bible toters,
sio tu kwa wale ambao wamekumbatia Biblia, lakini wale wanaotenda kazi.
but the doers. Who's willing to do the word today?
Nani yuko tayari kutendea kazi neno leo?
Who's willing to do the word today?
Nani yuko tayari kutendea neno kazi leo?
Now let's look back at God's original purpose for you and I.
Kwa hiyo hebu tulitazame kusudi la Mungu la kwanza kwa ajili yako wewe na mimi.
This is still his purpose today.
Hili bado ni kusudi lake leo.
This is God speaking to us.
Huyu ni Mungu anazungumza na sisi.
Genesis chapter 1,
Mwanzo sura ya kwanza
verse 26 through 28.
mstari wa 26 hadi wa 28.
Then God said, "Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, the birds of the air, over the cattle, over all the earth, over every creeping thing that creeps upon the earth."
Mwanzo 1:26 inasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female, he created them.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Then God said to them, "Be fruitful, multiply, fill the earth, subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over every living thing that moves upon the earth."
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So the word create and the word make.
Neno kuumba na kumfanya
Create comes from a word that means to create out of himself.
Kumfanya linatokana na neno la kwamba Mungu alifanya kiumbe kutoka kwake yeye mwenyewe.
God, who is love,
Mungu ambaye ni pendo,
has always desired for earth to be a reflection of heaven.
mara zote ametamani dunia iwe inaakisi au ifanane na jinsi mbingu ilivyo.
Out of his love,
Kutoka katika pendo lake
he created you and I
akamfanya wewe na mimi kwa mfano wake.
in his image. Image means a copy,
Mfano maana yake ni rudufu.
a true substance,
Maana yake ni kitu ambacho kinafanana na kilicho halisia, ya ambacho kinaendana na asili kamili,
essential nature. According to his likeness
kutokana na kufanana kwake.
means to think like he thinks,
Maana yake kufikiri vile anavyofikiri yeye,
to operate the way he operates,
kuenenda na kutenda kazi kama anavyotenda kazi,
for his will to be done on earth
ili kwamba mapenzi yake yatimizwe duniani kama yalivyo kule juu mbinguni.
just like it is in heaven. So he created us out of himself.
Kwa hiyo akatufanya sisi kutoka katika asili yake mwenyewe.
The word make means to make out of something that existed, the dirt.
Kwa hiyo hapo sasa ile kuumba inamaanisha unaumba kutoka katika udongo sasa.
So what he created
Kwa hiyo alichokiumba
was placed in what he made
alikiweka katika kile alichokifanya
to express who he is
ili kiweze kuakisi jinsi yeye alivyo
and to operate the way he does.
na kiweze kufanya kazi kama yeye anavyofanya kazi.
So when Adam was made,
Kwa hiyo Adamu alipoumbwa,
the first thing he heard
kitu cha kwanza alichokisikia
was, you're blessed.
ni kwamba umebarikiwa.
Blessed means empowered to prosper.
Kubarikiwa inamaanisha kwamba umetiwa nguvu ya kufanikiwa.
Say, that's me.
Sema huyo ni mimi.
Empowered to excel.
Umewezeshwa kwa ajili ya kupanda kwenda juu.
Say, that's me.
Sema huyo ni mimi.
Empowered to increase.
Umewezeshwa kwa ajili ya kuongezeka.
That's me.
Sema huyo ni mimi.
Empowered to succeed.
Umewezeshwa ili uweze kufanikiwa.
Say, that's me.
Sema huyo ni mimi.
Then he said, have dominion.
Na kisha akasema mkatawale.
Dominion means,
Kutawala inamaanisha kuongoza.
it means to rule.
Inamaanisha kumiliki.
It means to have authority.
Inamaanisha kuwa na mamlaka.
It means responsible
Inamaanisha kuwajibika kwa ajili ya lile eneo ambalo Mungu amekuitia.
for the territory that I'm called to. We're responsible
Kwa hiyo sisi ni wawajibikaji kutokana na vipawa vyetu ili tuweze kutawala katika maeneo ambayo Mungu ametuitia, katika biashara tulizoishiwa, katika eneo tuliloishiwa, katika familia tuliyoishiwa.
with our gifts to have dominion in the territory we're called to, the business we're called to, the land we're called to, the family we're called to. We have dominion on earth just like he has in heaven.
Sisi tunayo mamlaka hapa duniani kama alivyo na mamlaka kule mbinguni.
That is his will right here,
Haya ni mapenzi yake hapa duniani sasa hivi kwa ajili yako wewe na mimi.
right now, for you and I. Say, this is to me.
Sema hili ni kwa ajili yangu.
This is still God's desire for me.
Hiyo bado ni shauku ya Mungu kwa ajili yangu.
Then he says, be fruitful.
Na kisha akasema zaeni.
Now the word be
Sasa hilo neno mkazae
is the same word that he said light be.
ni kama vile alivyosema kwamba iwe.
When you look outside, light is still being.
Unapotazama nje unaona kwamba nuru bado inaendelea kuwa.
So when he says be fruitful,
Kwa aliposema ya kwamba zaeni,
he's wanting us to keep being fruitful.
anataka tuendelee kuwa wazalishaji, tuongezeke.
Multiply, take your gift, develop it, increase it, multiply it, go forward with it, have dominion with it.
Inamaanisha uchukue kipawa chako, ukitendee kazi, ukiongeze na kisha kizae, na uende nacho na ukatawale pamoja nacho.
Each of us have a gift.
Kila mmoja wetu anacho kipawa.
There's a gift in you right now.
Kuna kipawa ndani yako wakati huu.
There's a calling in you right now.
Kuna wito ndani yako wakati huu.
There's an assignment in you right now.
Kuna jukumu kwa ajili yako wakati huu.
And it's desiring to come out
Na inatamanika litoke nje likafanye kazi siku hii ya leo.
today. So as you hear the voice of God,
Kwa hiyo unapoisikiliza sauti ya Mungu, anapokitafuta na kukipata chako, anapopata moyo wako na zile shauku zako,
as he locates your gift, As he locates your desires, your passion, realize you have a responsibility
gundua ya kwamba unalo jukumu
to dominate in that territory.
kwa ajili ya kutawala katika hilo eneo.
This is God's desire for us.
Hii ni shauku kwa ajili yetu.
But when Adam sinned,
Lakini Adamu alipotenda dhambi,
he was separated from God.
alitengwa mbali na Mungu.
Now think about it.
Hebu utafakari hilo.
When he was separated, he wasn't separated from heaven.
Alipokuwa ametengwa, hakuwa ametengwa mbali na mbingu.
He wasn't separated from religion.
Hakuwa ametengwa mbali na udini.
He wasn't separated from Lutheran.
Hakuwa ametengwa mbali.
He wasn't separated from Catholic.
Hakuwa ametengwa mbali na Ukatoliki au Luteri.
He wasn't separated from Pentecostal.
Hakuwa ametengwa mbali na Upentekoste.
He was separated from relationship
Alikuwa ametengwa mbali na mahusiano na mbali na utawala.
and rulership. Man was created to walk in the kingdom.
Mwanadamu aliumbwa ili atembee katika ufalme, katika utawala, mamlaka, katika uongozi, katika utawala na uongozi hapa duniani, kama vile Mungu anavyotawala mbinguni.
Dominion, authority, rulership, leadership on earth, the same way he does in heaven. That's you.
Huyo ni wewe, huyo ni mimi, huyo ni sisi sote siku hii ya leo.
That's me. That's us. Today, in our area of territory, we are responsible.
Na katika maeneo yetu ya uongozi tuna majukumu.
So picture,
Kwa hiyo hebu tazama hili.
we're made in his image and likeness.
Tumeumbwa kwa mfano na sura yake.
We are empowered.
Sisi tumetiwa nguvu.
And God expects us
Na Mungu anatutarajia sisi tuonyeshe au tuashirie ufalme wake hapa duniani kama jinsi ulivyo mbinguni.
to express his kingdom on earth just like it is in heaven. So when Adam was separated,
Kwa hiyo Adamu alipotengwa,
God had to send a man
Mungu ilimbidi amtume mwanadamu
to get the authority and dominion and kingdom back
ili mamlaka na utawala na ufalme na kumnyang'anya shetani.
from Satan. When Adam sinned,
Adamu alipotenda dhambi, hebu fikiri pamoja na mimi sasa.
think with me, God gave Adam the authority on the earth.
Mungu alimpa Adamu mamlaka hapa duniani.
The authority that God had in heaven
Mamlaka yale yale ambayo Mungu alionao mbinguni yalikuwa yamepitishwa na kuelekezwa kwa Adamu.
was transferred to Adam. Remember, he said, let us
Kumbuka kwamba alisema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na wao wakatawale.
make man in our image and let them have dominion. He didn't say, let us have dominion.
Hakusema ya kwamba sisi ndio tukatawale.
He said, let them have dominion on earth the same way I do in heaven.
Alisema na wakatawale hao wanadamu hapo duniani kama mimi ninavyotawala mbinguni.
That's always been God's plan.
Sasa huo ndio mpango wa Mungu ambao umekuwa hivyo siku zote na bado ni mpango wa Mungu.
It's still God's plan. But when Adam sinned, he transferred that dominion to Satan.
Lakini Adamu alipotenda dhambi, akayahamisha yale mamlaka kwenda kwa shetani.
So God sent Jesus in the form of a man to get the dominion and authority back from Satan
Kwa hiyo basi Mungu akamtuma Yesu akija kwa mfano wa mwanadamu ili akamnyang'anya utawala na mamlaka shetani ili akupatie wewe na mimi.
and to give it to you and I. So God's desire
Kwa hiyo shauku ya Mungu
is to bring you and I back
ni kukurejesha wewe na mimi
to a place of relationship and rulership.
katika mahali pa mahusiano na mahali pa utawala.
So when Jesus showed up,
Kwa hiyo Yesu sasa alipokuja,
look at Matthew chapter 4.
hem tuangalie katika Mathayo sura ya 4.
This is the first message Jesus preached.
Huu ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza ambao Yesu aliuhubiri.
He said, from that time, Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Katika Mathayo 4:17 akasema hivi, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent means to change the way you think.
Kutubu inamaanisha kwamba kubadili namna unavyofikiri.
Repent means to change the way you look at God.
Kutubu inamaanisha kubadili namna unavyomtazama Mungu.
Jesus was saying,
Yesu alikuwa akisema,
I need you to change the way you see yourself.
nataka ubadili vile unavyojiona.
I know you have a desire
Ninajua ya kwamba unayo shauku ya kujiunganisha pamoja na Mungu mwenye nguvu.
to connect with Almighty God. And the very thing that man lost
Na kile kile ambacho mwanadamu alikipoteza ndicho mimi nimekibeba sasa.
is what I'm carrying. And it is the kingdom.
Na ni ufalme, ni utawala, ni uongozi, ni mamlaka, ni uongozi na utawala.
It is dominion. It is rulership. It is authority. It is leadership. Change the way you think.
Badili vile unavyofikiri.
The kingdom of heaven is at hand.
Ufalme wa mbinguni uko hapa, umefika wakati huu wa sasa.
Right here, right now. Luke chapter 4, verse 42 through 44.
Luka sura ya 4 mstari wa 42 hadi 44.
Now when it was day, he departed and went into a deserted place, and the crowd sought him and came to him and tried to keep him from leaving them.
Sema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao.
But he said to them, I must preach the kingdom of God to other cities also, because for this purpose I have been sent. And he was preaching in the synagogue of Galilee.
43 akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Notice he said, for this purpose I was sent to preach the kingdom of God.
Gundua ya kwamba alisema hivi ya kwamba kwa sababu hiyo nalitumwa kuhubiri ufalme wa Mungu.
Jesus' assignment was to reconnect you and I back to the Father,
Jukumu la Yesu lilikuwa ni kutuunganisha mimi na wewe kwa Baba,
so kingdom could manifest in your area of influence,
ili ufalme wa Mungu udhihirike katika maeneo yako ya uongozi, katika maeneo yako ambapo umepewa vipawa humo, katika familia yako, katika mifugo yako, katika majukumu yako.
in your area of gifting, in your family, with your animals, in your assignment. Matthew chapter 24,
Tukienda Mathayo sura 24, Mathayo 24 mstari wa 14.
verse 14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations, and then the end will come.
Mathayo 24:14 anasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Matthew chapter 25, verse 34.
Mathayo sura 25 mstari wa 34.
Then the king will say to those on his right hand, Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world.
Mathayo 25:34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Note, you and I were designed to live in the kingdom.
Wewe na mimi tuliumbwa ili tuishi katika ufalme.
This is the answer to every religion.
Hili ndiyo jawabu kwa kila dini.
Buddhist, Muslim, Hinduism, Christianity, every person was designed to live in relationship with God.
Wabuda, Waislamu, Wahindu, Wakristo, kila mtu alikuwa ameumbwa ili aishi katika ushirika, mahusiano na utawala.
Relationship, rulership. That's why Jesus said, seek first,
Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza, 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 kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na kisha hayo yote mtazidishiwa.
first, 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 the kingdom of God and his righteousness, and then everything else will be added unto you. Acts chapter 1, verse 3.
Tukienda katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3.
To whom he also presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them for 40 days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God.
Matendo 1:3 anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
So God's original design
Kwa hiyo mpango wa awali wa Mungu
was to express his kingdom on earth
ulikuwa ni kudhihirisha ufalme wake duniani kama jinsi ulivyo mbinguni.
just like it is in heaven. But when Adam sinned,
Lakini Adamu alipotenda dhambi, mwanadamu akatengwa mbali na ufalme, utawala, uongozi,
man was separated from the kingdom. Dominion, rulership, governorship, authority.
na katika utawala wote mamlaka.
So God sent Jesus, and his very first assignment,
Kwa Mungu akamtuma Yesu. Na jukumu lake la kwanza kabisa, ujumbe wake ulikuwa
his message was, I'm carrying the kingdom.
ni kwamba nimebeba ufalme.
He said, this is my purpose.
Anasema hili ndio kusudi langu.
I've got to let as many people know
Lazima niwajulishe watu wengi iwezekanavyo, kama ninavyoweza, ya kwamba mimi ndio ninao ufalme.
as I can, I have the kingdom. They don't have to stay away from the kingdom.
Hawalazimiki kukaa na ufalme.
They don't have to stay separated from God.
Hawalazimiki kutengwa mbali na Mungu.
They can have dominion
Wana uwezo wa kuwa na utawala katika familia zao, katika majukumu yao, katika maeneo yao, katika mifugo yao.
in their family, in their assignment, in their territory, in their animals. Whatever they're called to do, we are created to walk in dominion.
Chochote kile ambacho Mungu amewaitia kukifanya. Sisi tumeumbwa ili tutembee katika utawala.
He says, I must, I must, I must let people know that they're designed for the kingdom.
Anasema lazima, lazima, lazima niwajulishe watu ya kwamba wameumbwa kwa ajili ya utawala, wameumbwa kwa ajili ya uongozi, wameumbwa kwa ajili ya ushindi, wameumbwa ili waponywe, wameumbwa ili wafanikiwe, wameumbwa ili watembee katika uhusiano.
They're designed for rulership. They're designed for victory. They're designed to be healed. They're designed to prosper. They're designed to walk in relationship. All throughout his assignment, he preached the kingdom.
Hiyo katika ni jukumu lake lote alihubiri ufalme.
The last 40 days upon the earth.
Siku za mwisho za 40 akiwa hapa duniani.
Now picture with me,
Sasa hebu tafakari pamoja nami.
he died upon the cross.
Alikufa pale msalabani, akazikwa,
He was buried. He defeated the powers of darkness, was resurrected.
akawa amezishinda nguvu za giza, akafufuka.
And when he came back to the earth, for 40 days, he could have said anything,
Na aliporudi duniani kwa siku 40 angeweza kusema chochote kile,
but he taught on the kingdom.
lakini akaendelea kufundisha ufalme.
So he started with the kingdom.
Kwa hiyo alianza na ufalme, na katika huduma yake yote ilikuwa ni ufalme.
All throughout his assignment, it was the kingdom. The last 40 days on earth, he was teaching the disciples the kingdom.
Na siku za mwisho za 40 alikuwa akiwafundisha wanafunzi ufalme.
And our assignment is to express the kingdom on earth just like it is in heaven.
Na jukumu letu ni kuuashiria huo ufalme hapa duniani kama ulivyo huko mbinguni.
That's you.
Huyo ni wewe, huyo ni mimi, huyo ni sisi.
That's me. That's us. Jesus, when he taught the disciples to pray,
Yesu alipowafundisha wanafunzi kuomba, anasema mnapoomba ombeni hivi: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani kama yalivyo huko juu mbinguni.
he says, when you pray, pray like this. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth, on earth, on earth, just like it is in heaven. Is there sickness in heaven?
Je, kuna magonjwa mbinguni?
Is there lack in heaven?
Kuna kupungukiwa mbinguni?
Is there drought?
Kuna ukame mbinguni?
Are there destruction in heaven?
Kuna dhoruba huko mbinguni?
He says, now you pray that this doesn't happen on earth because it's not happening in heaven.
Anasema hapana, ombeni ya kwamba hayo yasitokee duniani, kwa sababu huwa hayatokei huko mbinguni.
You have dominion in your territory, with your gifts, with your calling, with your animals.
Wewe unao mamlaka katika nafasi yako, katika kipawa chako, katika wito wako, katika mifugo yako.
Listen to what Jesus tells you and I.
Sikiliza kile ambacho Yesu anatuambia.
Mark chapter 16, verse 15.
Marko sura ya 16 mstari wa 15.
Isn't this good news?
Jamani, hii ni habari njema.
It's good news.
Ni habari njema.
Verse 15, and he said to them, go into all the world and gospel to every creature. To every creature. Verse 15.
Mathayo 16 mstari wa 15 akasema hivi, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
And they went out, verse 20, and they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through accompanying signs. Amen.
Mstari wa 20 anasema kwamba nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
So the connection between man and God for man to rule on earth was the Holy Spirit.
Kwa hiyo muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu ili mwanadamu aweze kutawala hapa duniani ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
But the Holy Spirit could not dwell in an unholy vessel.
Lakini Roho Mtakatifu hakuweza kukaa katika chombo kisicho kisafi.
So God sent Jesus to die for you and I.
Kwa hiyo Mungu akamtuma Yesu ili afe kwa ajili yako na mimi.
His blood was shed for you and I
Damu yake ikamwagika kwa ajili yako wewe na mimi, ili tusafishe,
to Us so we could approach God confidently
ili tumwendee Mungu kwa ujasiri na kwa ujasiri mkubwa.
and boldly. God is not trying to keep us away.
Mungu hajaribu au hataki kututenga.
He's doing everything to draw us near.
Anafanya kila kitu ili atuvute tuwe karibu.
He wants a relationship with you and I.
Anataka mahusiano kati yako wewe na mimi.
He wants to dwell in you and I.
Anataka aishi ndani yako wewe na mimi.
He wants us to experience the kingdom now
Anataka sisi tuishi katika huo ufalme sasa hivi hapa duniani kama jinsi ilivyo mbinguni.
on earth, just like it is in heaven. Isn't this what Jesus did?
Hiki si ndicho Yesu ambacho alikifanya?
He expressed the kingdom to creation.
Aliashiria ufalme kwa viumbe, sio kwa watu tu, kwa viumbe, kwa mimea.
Not just people, creation. Plants. He spoke to the storm.
Akazungumza na dhoruba, akazungumza na maji na mawimbi, akazungumza na macho vipofu, akazungumza na viziwi, akawaamuru viwete watembee.
He spoke to the currents. He spoke to the blind eyes. He spoke to the deaf ears. He commanded the lame to walk. That's kingdom.
Huo ni ufalme.
When the kingdom is taught, when we experience the kingdom, devils have to leave.
Ufalme unapofundishwa, tunapopitia katika ufalme, mashetani lazima yaondoke, magonjwa lazima yaondoke, umaskini lazima uondoke, magonjwa lazima yaondoke.
Sickness has to leave. Poverty has to leave. Disease has to leave. Mark chapter 11,
Marko sura ya 11 mstari wa 12 hadi 15.
verses 12 through 15. Now the next day when they had come out from Bethany, he was hungry. Verse 12.
Marko 11:12 anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
And seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. When he came to it, he found nothing but leaves, for it was not the season of figs.
Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Now this is preaching the gospel to creation.
Sasa hapa alikuwa akihubiri injili kwa viumbe.
Verse 14, in response, Jesus said to it, he said to it, let no one eat fruit from you ever again. And his disciples heard it.
Mstari 13 na 14, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. 14, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
He said to it.
Aliuambia.
Proverbs 18:21
Mithali 28,
says the power of life and death is in the tongue.
Mithali 18:21 inasema kwamba nguvu ya ulimi imebeba uzima na mauti.
The way to release the kingdom
Ili uachilie ufalme sasa ni kwa maneno.
is with words. This is Jesus expressing the kingdom on earth, just like it is in heaven.
Huyu ni Yesu akiachilia ufalme hapa duniani kama jinsi ulivyo huko mbinguni.
We did an experiment for my daughter's class.
Tulifanya mfano kwa ajili ya darasa la mtoto wangu.
We had two plants.
Tulikuwa tuna mimea miwili.
One plant stayed inside.
Mmea mmoja tuliuacha ndani,
The other plant we took outside
mmea mwingine tukautoa nje.
just to speak negative words over it.
Alafu tukawa tunaendelea kuunenea maneno ya kinyume.
We told it it would die.
Tukawaambia ule mmea kwamba utakufa, tukauambia kwamba sio mzuri, kwamba hautazaa,
We told it it was no good. We told it it would not produce. And then we would bring it back inside.
alafu tukaurudisha ndani.
The other plant, we only spoke good words over it.
Alafu ule mmea mwingine wenyewe tuliunenea maneno mazuri tu.
You're blessed.
Tukamwambia umebarikiwa, wewe unang'ara, unazaa, unaachilia.
You're vibrant. You're fruitful. You produce. Same amount of time,
Wakati huo huo
this plant died.
ule mmea tulioulaani ukafa, alafu ule tuliobariki ukaishi.
This plant lived. The power of life and death is in the tongue.
Nguvu ya uzima na mauti uko katika ulimi wako.
That's the authority you and I have.
Hayo ndiyo mamlaka ulionayo wewe na mimi.
He says to go into all the world and preach the gospel, the kingdom,
Anasema twendeni ulimwenguni mote tukaihubiri injili ya ufalme kwa viumbe.
to creation. Now listen what Jesus continues. Mark chapter 11, verse 20.
Hebu endelea kusikiliza kile Yesu anachoendelea kusema.
Now in the morning as they passed by,
Mstari wa 20 sasa, Marko hiyo hiyo 11.
they saw the fig tree dried up from the roots.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani.
And Peter, remembering, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed has withered away.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka.
And Jesus answered and said to them,
Yesu akajibu akamwambia,
have faith in God.
mwaminini Mungu.
Have faith in God.
Mwaminini Mungu.
In the original translation,
Kwa tafsiri ile ile
it says, have the faith of God.
anasema kwamba uwe na imani kama ya Mungu.
The answer to every question,
Kwa hiyo alijibu kila jawabu, kila neno katika maisha.
every issue in life is have faith in God.
Inamaanisha kwamba uwe na imani katika Mungu.
Have faith in God.
Uwe na imani katika Mungu.
He says, have the faith of God.
Anasema uwe na imani ya kimungu.
Verse 23, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain,
Mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu au tatizo hili au huu uvimbe au hili shida,
this problem, this growth, this situation, be removed
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bila aamini hayo asemayo yametukia, nayo yatakuwa yenu, chochote mtakachokiomba.
and cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. So notice he says three times.
Kwa hiyo kumbuka, anasema hivi
He says believing once.
mara tatu ya kwamba kwanza kabisa amini yeyote, kama ni wewe na mimi tutakapochagua kuamini neno la Mungu na kulitamka neno la Mungu,
He says whoever. If you and I choose to believe God's word and say God's word, he said you would have whatever you say.
akasema kwamba utapata chochote utakachokinena.
My daughter, when she was 7 years old,
Binti yangu alipokuwa na umri wa miaka 7
had a growth the size of a softball.
alikuwa na uvimbe ambao ni mkubwa sawa sawa na kitenesi.
The doctors couldn't figure out what was wrong.
Madaktari wakashindwa kujua shida ni nini.
And every night I would grab her in my lap
Na kila usiku nilikuwa ninambeba mikononi mwangu.
and I would rock back and forth.
Nikaanza
And I cursed the root of that thing.
nikawa naimba
And I commanded it to be removed.
na kulaani ule uvimbe ung'oke, hata kama ulikuwa mkubwa kiasi gani.
And no matter how big it was, I refused to be moved
Nikakataa kuongozwa na kile nilichokiona.
by what I saw. And after 30 days, consistently believing in my heart and saying, I woke up, the growth had removed, dissipated, disappeared, all for the glory of God.
Na baada ya siku 30, mara kwa mara nikiamini ndani ya moyo wangu, nikisema, nikaamka, nikakuta uvimbe umeondoka, umeondoka, umetoweka, wote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
But it only works if you do it.
Lakini nafanya kazi tu kama utafanyia kazi, kama utaitendea kazi.
If you do it. So think about it.
Kwa hiyo hebu fikiria hilo.
Jesus spoke to the fig tree.
Yesu aliuambia ule mtini,
We spoke to the plants.
na sisi tukaambia ile mimea, nikauambia ule uvimbe kwa mwanangu.
I spoke to the growth. I walked outside one day.
Siku moja nikatoka nje,
One of my steers had died.
mmoja wa mafarasi wangu alikuwa amefariki, amekufa.
It made me mad because that's not God's will.
Nikaa nimekasirika sana. Nikasema kwa sababu huo sio mpango wa Mungu, huyu ni mnyama wangu.
That's my animal. How many of you have animals?
Wangapi wenu mna minyama, mna wanyama au mna mifugo?
How many of you have cows?
Wangapi wenu mna ng'ombe?
How many have goats?
Wangapi mna mbuzi?
How many have dogs?
Wangapi mna mbwa?
How many have cats?
Wangapi mna paka? Basi
Okay, this is Jesus speaking to us.
sasa huyu ni Yesu anazungumza na sisi.
He said, express the kingdom to every creature.
Akasema achilia ufalme kwa viumbe vyote.
Romans 8:19 says all of creation is groaning, is expecting, desires the sons and daughters of God to rise up and demonstrate the kingdom.
Warumi 8:19 inasema viumbe vyote vinatarajia, vina shauku wana na mabinti wa Mungu ili waamke na waache huo ufalme ambao wewe uwe na mimi.
That's you. That's me. So I go outside.
Kwa hiyo nikatoka nje, farasi wangu amekufa, nilikuwa nimekasirika.
My steer's dead. I was mad. So I go out to the steer and I commanded the spirit of death,
Kwa hiyo nikaenda kwa yule farasi, nikaamuru, wewe mauti, ondoka kwa farasi wangu.
get off of my steer. The animals of the righteous are blessed.
Wanyama wa wenye haki wamebarikiwa.
Proverbs chapter 10, verse 7.
Methali 10 mstari wa 7, wanapokufa kabla ya umri huo sio baraka, hiyo ni laana.
Die young. That's not blessed. That's cursed. And I commanded life to come in that steer.
Nikaamuru nuru ingie Kwa yule farasi, nikamwambia amka kwa jina la Yesu.
You get up in Jesus' name. The eyes were rolled back in his head.
Macho yake akafunguka, ulimi ukatoka nje.
The tongue was sticking out. And when I commanded life to come in it,
Nikasema uzima ingia ndani ya farasi.
he sucks the tongue back in.
Akaingiza ulimi ndani, macho yake akawa amemtoka, akaamka.
His eyes come up. And he gets up. And he was the slowest steer in the bunch.
Na japo alikuwa ndio farasi,
Now he became the fastest steer in the bunch.
sasa hivi ndio farasi mwepesi anayekimbia mbio.
And lived until I sold him.
Akaishi mpaka nilipomuuza akiwa mzima, akiwa mtimilifu.
Healed. Whole. That's kingdom.
Huo ndo ufalme.
That is kingdom.
Huo ndo ufalme.
And God is expecting you and I
Na Mungu anakutarajia wewe na mimi tuachilie huo ufalme katika maisha yetu, katika familia zetu, katika maeneo tunayoyaongoza kiroho.
to demonstrate the kingdom in our territory, in our family, in our influence. I'm a cowboy,
Mimi ni mfugaji, ni Masai wa kizungu.
and I was at a competition,
Na siku moja nilikuwa niko katika mashindano.
and I roped this steer,
Nikawa naendesha yule farasi na nikawa nimemwachia.
and I let him go, and the steer ran out the end of the arena,
Alafu yule farasi akaenda hadi mwisho wa uwanja.
and this Indian was drunk,
Alafu huyu nani alikuwa amelewa, kama vile anasinzia.
and the steer hits the fence
Alafu yule farasi akaenda akapiga ile fensi, akavunja mkono wake, mguu wake, kwa mfupa ukawa umechomoza nje.
and breaks his arm, and the bone was sticking up. And I'm asking the Lord, what do you want me to do?
Nikaanza kumuuliza Bwana, nifanye nini sasa?
He says, let him know I love him.
Akasema mwachie aende, nampenda.
And so I grabbed his arm and I commanded the bones to come back into alignment.
Kwa hiyo nikakamata mguu wake, nikaamuru mfupa urudi ndani.
And you could feel and see the bone coming back into alignment.
Na ulikuwa unaona kabisa ule mfupa unavyorudi na kujitenga vizuri.
And he was healed.
Akawa amepona.
And he was drunk,
Na japo alikuwa kama vile amelewa, lakini akawa mzima.
but then he was sober. And I told him, God loves you.
Nikamwambia Mungu anakupenda.
That's expressing the kingdom.
Huo ni kuachilia ufalme.
And he's the same today as he is forever.
Na ni Mungu yule yule leo na milele yote.
He wants you to speak to your cows.
Anakutaka wewe uzungumze na ng'ombe zako.
He wants you to speak to your goats.
Anataka uzungumze na mbuzi zako.
He wants you to speak to their milk,
Anataka uzungumze na maziwa wanayozalisha, ili maziwa yaendelee kutoka kwa huyo ng'ombe kwa utele na wingi.
for their milk to produce abundantly. Last week, before I came, I have a stud horse.
Wiki iliyopita kabla sijaja, nina farasi mwenye nguvu. Yaani yule farasi mkorofi. Anaelewa.
But one of the guys that works for us,
Lakini yule mmoja ambaye anatufanyia kazi
he calls me and says, I don't know what's wrong with him.
akanipigia simu akasema sijui huyu farasi ana shida gani.
He's slamming himself up against the barn
Anajipiga piga kwenye zizi la farasi, alafu anaanguka chini.
and he's falling down. And so I go outside.
Kwa hiyo nikatoka nje.
Now listen, I'm a tither,
Sasa sikiliza. Mimi ni mtoa kikumi.
meaning every bit of increase that comes into my life,
Inamaanisha kila ninachokipata maishani mwangu, 10% nampelekea Mungu.
10%, I bring it to God. And I worship God with it.
Na ninamwabudu Mungu kwa hicho.
And I honor God with it.
Na ninamtukuza Mungu kwa hicho nilichopata.
Because it's not about money.
Kwa sababu haihusiani na fedha, ni kuhusu moyo.
It's about my heart. In Matthew chapter 6, Jesus said, where my treasure is, there's my heart.
Na Mathayo 6, Yesu alisema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
When we bring our tithe, when we bring offering, it's connecting with the kingdom.
Tunapozileta zaka zetu, tunapoleta sadaka zetu, ni tunakuwa tunajiunganisha na ufalme.
It's saying, God, I love you.
Ni kusema kwamba Mungu nakupenda.
God, I trust you.
Mungu ninakuamini.
Malachi chapter 3, verses 10 says, when we bring our tithe to the storehouse,
Malaki 3 mstari wa 10 inasema kwamba tunapozileta zaka zetu ghalani katika nyumba ya Mungu, pale tunapolishwa kiroho,
to the house of God, to where we get fed spiritually, he says he will open the windows of heaven
anasema atafungua madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka.
and pours in. Remember what the blessing is?
Sasa unakumbuka baraka ni nini?
It's an empowerment for you to prosper, for you to succeed, for you to excel, for you to increase.
Ni kuvikwa nguvu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuongezeka, ili uweze kwenda juu, ili uweze kuchanua.
Say, that's me.
Sema huyo ni mimi.
When you tithe, then he Says, I will rebuke the devourer
Unapotoa zaka, Kisha anasema, nitamkemea yeye ailaye kwa ajili yako, na wala hataweza kuharibu mazao ya ardhi yako, mazao ya shambani mwako.
for your sake, and he destroy the fruit of your ground, the fruit of your field. And so this stud horse, the devil is the one that steals, kills, and destroys.
Kwa hiyo sasa huyu farasi huyu mwenye nguvu, Shetani ndiye kazi yake ya kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini si Mungu wangu.
Not my God. He's good and only good.
Yeye ni mwema na ni mwema siku zote.
And so I go out there and I lay my hands upon that horse's stomach.
Kwa hiyo nikatoka nje, nikamwekea yule farasi mikono, na alikuwa akianguka, na nikaamuru matumbo yake sasa kule ndani, kwa sababu yalikuwa yamejifunga, yajifungue.
And he's falling down, and I command his insides to untwist, to untie. And I commanded life to come on the inside of him.
Nikaamuru uzima na uhai uingie ndani yake.
And I reminded God, and I reminded the devil, you take your hands off my horse.
Nikamkumbusha Mungu, nikamkumbusha na shetani. Nikamwambia shetani, ondoa mikono yako kwa farasi wangu, ataishi na wala hatokufa.
He will live and not die. Sickness, get out of here in Jesus' name.
Magonjwa ondoka kwa jina la Yesu.
And I commanded his insides to be at peace and for him to poop.
Na nikaamuru matumbo yake kule ndani yawe salama, inaweze kuachilia haja, kwa sababu alikuwa hawezi kuachilia haja.
I even used to do that to my kids
Nilikuwa nafanya hivyo hata kwa watoto wangu walipokuwa matumbo labda yameziba ndani, vinalia,
when they would colic. I would command them to poop in Jesus' name.
nilikuwa ninawaamuru ya kwamba haja itoke kwa jina la Yesu,
And would come.
na hapo vinaanza kuachilia haja hivyo. Haja inatiririka.
The word works.
Neno linatenda kazi.
And so after I prayed,
Kwa hiyo nilipoomba, nikamkamata yule farasi, nikaanza kumtembeza, na yeye alikuwa anaanguka chini.
I grabbed that horse and I started walking him. And he would try to fall down. And I would say, no, you don't.
Nikanamwambia hapana, hamna kuanguka hapa.
Angels, minister health and healing to this horse.
Malaika, hebu leta uponyaji kwa huyu farasi.
This is my horse.
Huyu ni farasi wangu, ataishi na wala hatokufa.
He lives and doesn't die. You be strong in Jesus' name.
Kuwa na nguvu sasa kwa jina la Yesu.
And within 20 minutes, completely healed.
Na ndani ya dakika 20 yule farasi akaponywa kabisa, akapona, akawa mzima.
Completely whole. That's expressing the kingdom.
Sasa hiyo ndio kuachilia ufalme.
This is God speaking to you and speaking to me.
Huyu ni Mungu sasa anaongea na wewe na mimi.
He wants us confident in Him.
Anataka tuwe na ujasiri ndani yake.
There's been times when tornadoes have been coming right at me.
Kumekuwa na nyakati ambapo dhoruba zimekuwa zikinijia.
This is expressing the kingdom.
Sasa nikaanza kuachilia ufalme.
And everybody's afraid.
Kila mtu utakuta anaogopa nyakati hizo.
And I say, no, you don't, tornado.
Namwambia wewe dhoruba, huna mamlaka.
You get back up in that sky.
Rudi katika ile anga.
You dissipate in Jesus' name.
Ondoka na toweka kwa jina la Yesu.
And it would be coming right at us,
Na utakuta ile dhoruba inatujia mawimbi makali, na mara moja yanaondoka, yanarudi huko nyuma.
and it would dissipate. It would go around. That is kingdom.
Sasa huo ndo ufalme.
Our God is that good.
Mungu wetu ni mzuri kiasi hicho.
So God's original design,
Kwa hiyo mpango wa awali wa Mungu, kusudi lake yeye wewe na mimi, ilikuwa ni ufalme.
His purpose for you and I was kingdom. Jesus' assignment upon the earth
Yesu alileta hili jukumu hapa duniani, na jukumu lake ilikuwa ni ufalme.
was kingdom. Matthew chapter 10.
Mathayo sura ya 10.
Matthew chapter 9, let's start there.
Hem, tuanzie Mathayo sura ya 9.
Verse 35, Matthew chapter 9, verse 35 through 38.
Mathayo 9:35 hadi 38.
And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, proclaiming the good news, the gospel of the kingdom, and curing all kinds of disease and every weakness and infirmity.
Mathayo 9:35 anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote ya vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila.
And when he saw the throngs, he was moved with pity and sympathy for them, because they were bewildered, harassed, and distressed, and dejected and helpless, like sheep without a shepherd.
36 Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Then he said to his disciples, the harvest indeed is plentiful, but the laborers are few.
37 Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
So pray the Lord of the harvest to force out and thrust laborers into his harvest.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
And keep going to Matthew chapter 10, verse 1.
Afu ukiendelea Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza.
And when he called his 12 disciples to him, he gave them power over unclean spirits to cast them out and to heal all kinds of sickness and all kinds of disease.
Hiyo Mathayo 10:1 akasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
In verse 7, Matthew 10:7, and as you go preach, saying the kingdom of heaven is at hand, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out demons, freely you have received, freely give.
Na ukirukia pale mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
And he's the same right now.
Na yuko vile vile sasa hivi.
Now picture what he's doing.
Sasa hebu endelea kutafakari kile anachokifanya hapa.
He's teaching the same way I'm teaching right now.
Alikuwa akifundisha kama mimi ninavyofundisha sasa.
And he begins to see the people right where they're at.
Na akaanza kuwaona watu pale pale walipo.
And the people had been around religion,
Na watu wale walikuwa wamezungukwa na udini.
and no lives had changed.
Na maisha yalikuwa hayajabadilika.
So he calls his disciples together
Kisha akawaita wanafunzi wake kwa pamoja.
and he gave them power.
Akawapatia nguvu.
What was he saying?
Na alikuwa anasema nini hapa?
I'm giving you the very thing that I have.
Kwamba ninakupa kile mimi nilicho nacho ili ufanye kile mimi ninachokifanya.
He says, now you do what I do and preach the kingdom.
Na uhubiri ufalme.
Express the kingdom.
Ukiuachilia ufalme, ukipoza wagonjwa, ukikemea na kutoa pepo.
Heal the sick. Cast out devils. He said all kinds of disease, all kinds of sickness.
Akasema kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu yaondoke kwa jina la Yesu.
Get in Jesus' name. That's the kingdom.
Sasa huo ndio ufalme.
So once again, picture God's original design
Kwa hiyo tena hebu tafakari. Jukumu au mpango wa Mungu ulikuwa ni wewe na mimi tutembee katika mahusiano na katika utawala.
was for you and I to walk in relationship and rulership. But when Adam sinned,
Lakini Adamu alipotenda dhambi akawa ametengwa mbali na Mungu.
he was separated from God. So God sent Jesus to reconnect you and I.
Kwa hiyo Mungu akamtuma Yesu ili akurejeshe wewe na mimi.
And when Jesus showed up, he says, change the way you think.
Na Yesu alipotokea akasema badili namna unavyofikiri, kwa sababu mimi nimebeba kile ulichopoteza.
I'm carrying what you lost. And it wasn't religion.
Na haikuwa dini, ilikuwa ni ufalme, ilikuwa ni utawala, ilikuwa ni uongozi, ilikuwa ni mamlaka katika maeneo wewe unayoyatawala.
It was kingdom. It was rulership. It was dominion. It was authority in your sphere of influence. And everywhere he went, he says, I've got to let as many people know
Na kila alipoenda akasema lazima niwajulishe watu wengi iwezekanavyo.
as I can, you're designed for the kingdom.
Kwa hiyo wewe umeumbwa kwa ajili ya ufalme.
You're not designed to be sick.
Hukuumbwa ili uugue, hukuumbwa ili ufungwe, ili uwe maskini.
You're not designed to be bound. You're not designed to be broke. You are designed to dominate.
Umeumbwa ili utawale.
You are designed to rule.
Umeumbwa ili uongoze.
You're designed to express the kingdom
Umeumbwa ili uachilie huo ufalme kwa mifugo yako, kwa mbuzi zako, kwa watoto wako, kwa maeneo yote.
to your cattle, to your goats, to your kids, to the elements. Rain come, grass produce.
Kama ni mvua haiji, amuru ije. Ambia majani anza kuchipuza kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, you have that ability.
Wewe unayo hayo mamlaka.
When you connect to Jesus, you're designed to rule and reign
Unapojiunganisha na Yesu, umeumbwa ili utawale na uongoze katika maisha haya kupitia mahusiano yako na Yesu.
in this life through your relationship with Jesus. Romans chapter 5, verse 17.
Warumi sura ya 5 mstari wa 17.
Do you have the Amplified? Okay. Romans chapter 5, verse 17. Now listen to this. He's talking to you and I.
Sasa hebu sikiliza hili, anazungumza na wewe na mimi
For if because of one man's trespass,
ya kwamba kwa sababu ya kukosa mtu mmoja Mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja.
Death reigned through that one. Now, he was talking about Adam.
Sasa hapa alikuwa anamzungumzia Adamu.
Now, we're getting ready to be done.
Sasa tunakaribia kumaliza.
So let's finish strong.
Kwa hiyo hebu tumalizie vizuri kwa nguvu.
Let's hear.
Hebu tusikilize.
So what he's saying is that when Adam sinned,
Kwa hiyo anachokisema ya kwamba Adamu alipotenda dhambi, mauti ikatawala.
death reigned. Man was separated from God.
Mwanadamu akatengwa na Mungu.
But then he says, much more surely will
Lakini akasema zaidi sana
those who receive
wao wapokeao
God's overflowing grace
wingi wa neema ya Mungu na kile kipawa cha haki
and the free gift of righteousness, putting them into right standing with himself,
watatawala,
reign as kings
yani watakapovifanyia kazi watatawala kama wafalme katika maisha haya, katika uzima huu, sio tu mbinguni, katika maisha haya kupitia mtu yule mmoja Yesu Kristo.
in this life, this life, not just in heaven, in this life, through one man, Jesus Christ. So this is what he's saying.
Kwa hiki ndicho anachokisema.
When Adam sinned,
Adamu alipotenda dhambi, mwanadamu wote wakawa wametengwa na Mungu.
all of mankind was separated from God. But those who are willing
Lakini wale ambao wako tayari kupokea kipawa cha neema,
to receive God's grace, God's grace is like this.
neema ya Mungu iko hivi
His hand reaching towards you and I.
kwamba mkono wake unakufikia wewe na mimi.
But then it's up to us
Lakini sasa inabaki kwetu
to receive the grace.
kupokea ile neema ambayo ametupatia.
Receive means to take.
Kupokea inamaanisha kuchukua.
When we receive what Jesus did,
Tunapopokea kile Yesu alichokifanya, anasema ni hicho kipawa cha haki.
he says the gift of righteousness. That when you accept Jesus,
Unapompokea Yesu sasa, kwa sababu mwanadamu alikuwa ametengwa na Mungu,
man was separated from God. But now we're given the gift of righteousness.
lakini sasa unapokea kipawa cha haki, unakuwa katika msimamo sahihi pamoja na Mungu.
Right standing with God. Think about it.
Hebu fikiria hilo.
We were wrong, and then we were made right.
Tulikuwa tumekosa, alafu tukafanywa kuwa sawa.
Adam was right.
Adam alikuwa yuko, alipotenda dhambi alikuwa amekosea, lakini wewe na mimi kupitia Yesu tulikuwa tumekosea, lakini tukampokea Yesu na sasa tumefanywa kuwa sawa.
When he sinned, he was made wrong. But you and I, through Jesus, we were wrong. We accept Jesus, and then we're made right. We reconnect to God.
Tumeunganishwa tena na Mungu.
Designed to rule.
Tumeumbwa ili tutawale.
Designed to reign.
Tumeumbwa ili tuwe na ufalme katika maeneo yetu hayo hayo tulipo, katika familia zetu, katika mifugo yetu, katika farasi zetu, katika mbuzi zetu, katika fedha zetu.
Our area of giftedness in our family, our cattle, our horses, our goats, our money, sin and sickness, disease, the curse no longer rules and reigns here.
Magonjwa na dhambi na udhaifu na laana havitawali tena hapa kwa jina la Yesu.
Every demonic spirit
Kwa sababu ya roho, maroho ya kipepo lazima yaondoke.
has to leave now in Jesus' name. I break its power now in Jesus' name.
Ninaofisha nguvu zake kwa jina la Yesu.
You and I, we have been delivered from the power of darkness.
Wewe na mimi tumeachiliwa na kuwekwa huru. Tumekombolewa mbali na giza.
The blood of Jesus Christ cleanses us, and it's time for us to come into the kingdom and rule and reign in this life through one man, Jesus Christ.
Damu ya Yesu Kristo inatusafisha, na ni wakati kwa ajili ya sisi kuja katika ufalme na kutawala katika maisha haya kupitia Yesu Kristo.
Right here, right now.
Sasa hivi, wakati huu, hebu tusimame juu kwa miguu yetu.
Let's stand to our feet.